Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho wa viongozi katika sekta mbalimbali hapa nchini. Rais Samia amefanya uteuzi huo siku ya leo katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam, ambapo kupitia taarifa iliyotolewa na ukurasa maalum wa Ikulu Mawasiliano umetoa taarifa ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi kama ifuatavyo. 1. Amemteua Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ambaye ni mbunge kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Ndejembi anachukua nafasi ya Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Pili, amemteua Bwana Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Makonda alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa John Vianney Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Tatu, amemteua Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huu, Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Nne, amemhamisha Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda kutoka mkuu wa mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mtanda anachukua nafasi ya Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Tano, amemteua Mheshimiwa Zainab Athman Katimba ambaye ni mbunge kuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Mheshimiwa Zainab anachukua nafasi ya Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri. Sita, amemteua Mheshimiwa Daniel Baran Sillo ambaye ni mbunge kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Sillo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini ambaye pia ni mbunge ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Saba, amemhamisha Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Winifred Mahundi ambaye ni mbunge kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nane, amemhamisha Mheshimiwa Kundo Andrea Mathew ambaye pia ni mbunge kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji. Tisa, amemteua Bwana Fakii Raphael Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Lulandala alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. 10, amemteua Bwana Gilbert Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi. 11, amemhamisha Mhandisi Cyprian John Luhemeja kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. 12, amemhamisha Bi Mary Ngelela Maganga kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. 13, amemteua Dr. Edwin Paul Mhede kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Dr. Mhede aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka yani DART. Dr. Mhede anachukua nafasi ya Bi Agnes Kisaka Meena ambaye amehamishwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. 14, amemteua Dr. Suleiman Hassan Serera kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Serera alikuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Dr. Serera anachukua nafasi ya Bwana Nicolaus Mkapa ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. 15, amemteua Bwana Celestin Gervas Kakele kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kakele alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. 16, amemteua Balozi Dr. Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Lakini pia uapisho wa waziri, wakuu wa mikoa, naibu mawaziri na naibu makatibu wakuu utafanyika tarehe 4 Aprili mwaka 2024 saa 5 asubuhi Ikulu ya Dar es Salaam. Taarifa hii imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Hiyo ndiyo taarifa kwa umma iliyotolewa na ukurasa rasmi wa Ikulu Mawasiliano. Endelea kuifuatilia Mbayu TV kwa taarifa nyingi zaidi. Asante. Langu jina ni Mjansta TZ. Bye bye.